Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, walillahi alhamd, tukiendelea na murajaa wa fani ya usul alfiqhi ya faslu sabi' katika kaida ya 18 ama 14, alqaidatu rabi'ata ashrata. Hii ni kaida ya 14. Arrukhasu la tunatu bil maasi, rukhsa hazifungamanishwi na maasia. Arrukhasu, rukhsa ni jam'i ya rukhsatun. La tunatu, hazifungamanishwi bil maasi, kwa maasia ama na maasia. Kaida hii ni katika kaida kubwa za kiusuli alfiqhi, yafidisha na kupendelea anna rukhasa shar'iyya, kuwa rukhsa za kisheria, kakasri salati, kama mfano wa kukusuru swala, walfitri fi safari, na kufungua ama kula safarini na mfano wake. La tustabahu, hazihalalishwi, wala tunalu, wala hazipatikani, bil af'ali almuharramati, kwa vitendo vyenye haramu ndani yake, ama kwa vitendo vya haramu. Falasi bisafarihi, mwenye kufanya maasia kwa sababu ya safari yake, ama safiri kwa ajili ya kwenda kufanya maasia, la muharramun, basi yeye ni mwenye kuharamishiwa. La tatarakhasu rukhasu as-safari, haziruhusiki rukhsa za kisafari kwa ambaye atasafiri kwa ajili ya maasia, inda jamahiri ulama, kwa jamhuri ya wanazuoni wa fiqh, kashafiiya walhanabila walmalikiya, kama mfano wa madhhabi ya Imam Shafi'i walhanabila na madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal walmalikiya na madhhabi ya Imam Malik. Wao wamekataa rukhsa za kisheria kuweza kupatikana kwa mwenye kufanya maasia katika jambo lake, yani kukusudia haswa. Lakini bainama khalafa alhanabila alhanafiya, wakati madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa wao wamesema sio wajibu, yani rukhsa hata kama mtu atafanya maasia wao zinafungamana naye. Lakini watatu katika jamhuri ya wanazuoni wamekataa rukhsa za kisheria kufungamana na yule atakayekusudia maasia ndani yake, na wamezingatia kwa sababu ile rukhsa ni neema, na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala haufai uikusudie kuifanyia maasia ndani yake. Na Alimamu Abu Hanifa yeye amezingatia tu mujarrad rukhsa imekuja, basi yeye ametoa tu hiyo rukhsa, hata kama itakuwa mtu atafanya amekusudia kufanya maasia. Wa min thamma, na kutokea hapo, la yastabihu al-asi bisafarihi shay'an min rukhasi safari, hatojihalalishia mwenye kuasi kwa ajili ya kusafiri kwake. Ye amesafiri kwa ajili ya kufanya maasia, hatojihalalishia min rukhasi safari, miongoni mwa rukhsa za safari. Bimaana ameruhusiwa kula, ameruhusiwa kupunguza swala, hatojihalalishia min alqasri, Kutokana na kukusuru ama nako ni kukusuru, waljam'i, na kufanya swala za jam'i hatoruhusiwa, walfitri, na kula ikiwa ni Ramadhani, wa tarki ljumuati, na kuacha swala ya Ijumaa kwa sababu msafiri kwake si wajib, wa ghairiha, na nyinginezo kutokana na rukhsa za kisheria. Wa hunaka farqun baina almasiyati bisafari walmasiyati fihi, na huko kunao tofauti baina ya kufanya maasia kwa ajili ya safari na kufanya maasia ndani ya safari. Faman safara mubahan, basi yule atakayesafiri safari ya halali yenye kubihishwa, yenye kuhalalishwa, hana nia mbaya, fashariba alkhamra fi safari, lakini katika ndani ya safari yake akanwa shizi, akanwa kilevi, akatumia ulevi katika safari yake shizi, fahuwa asin fihi, basi yeye itakuwa ni mwenye kufanya maasia ndani ya safari. Fatubahu fihi rukhasu, basi hubihishiwa, huhalalishiwa fihi, katika ile safari yake, arrukhasu, sheria, rukhsa za kisheria kama kusuru, kula na mengineo. Bikhilafi, kwa kinyume, ma lau kana liajli almaasiyati, maadamu ma lau kana, mwida itakuwa kule kusafiri kwake, liajli almaasiyati, ni kwa ajili ya maasia. Bikhilafi ma lau kana liajli almaasiyati, kwa kinyume lau itakuwa kusafiri kwake ni kwa ajili ya maasia, huyu atakuwa ni alasi bisafari. Yule wa kwanza ni alasi fi safari. Hiyo ndio tofauti. Alqaidatu alkhamisata ashrata, hii ni kaida ya 15. Arrukhasu la tunatu bishaki, rukhsa hazifungamanishwi na shaka. Wa maana alinatwa huwa at-ta'liqu warabtu, na maana ya inatwa ni kuwa na mafungamano na mshikamano. Ay la yurbatu at-takhfifu ash-shar'iyyu bima'siyatin, hayafungamanishwi yale mahafifisho ya kisheria bishaki na shaka. Na rukhsa maana yake ni nini? Huwa ma khaffafa Allahu azza wa jalla bihi ala ibadihi min al-ahkami al-asliyati, ni yale aliyoyakhafifisha Allah na kuyafanyia usahali kwa waja wake kutokana na hukumu za kiasili. Li'udhrin, kwa sababu ya udhuru fulani, au mashakatin, au uzito fulani. Kwa hivyo hizi ruhusa ambazo zimepatikana kwa ajili ya uzito, ingawaje ziko, hazitofungamana na shaka. Mtu akiwa na shaka hatofanya na kuzitumia hizo ruhusa mpaka awe na yakini. Shaka ni kitu gani? Shaka huwa taraddudu baina tarafaini la mizata li ahadihima la maziyata li ahadihima ala al-akhari, ni kuwa na taraddud kati ya mambo mawili, hujui ni hili, mara uko huku, mara uko huku, huna msimamo katika mambo mawili. Na hayo mambo mawili ambayo mtu ako na taraddud nayo, la maziyata li ahadihima ala al-akhari, hayana upambanufu kati ya moja kutokana na lengine, yote yoyaona yako sawa. Sasa hajui ashike hili ama hili, ni hili ama ni hili, hiyo ndio shaka. Kinyume na dhanna.
Dhana ni mtu awe ana taraddud, lakini moja ya yale mambo mawili laelekea kwake yeye ama lina nguvu zaidi kuliko lengine. Shaka ni mtu ana taraddud baina mambo mawili na hajui katika yale mawili ni lipi ndiko sawa. Sasa mtu anapokuwa amepata pana ruhusa ya kisheria imeruhusu katika jambo fulani, lakini yeye ana shaka katika kule kuipata ile ruhusa katika yale mambo mawili, hatoitumia ile ruhusa. Famin thamma, basi kutoka hapo, wajaba alghaslu liman shakka fi jawazi almas'i ala alkhuffaini, imepaswa kuosha kwa atakayetia shaka katika kufaa almashi ala alkhuffaini, kupukusa juu ya hofu mbili. Almasu ala alkhuffaini, kupukusa juu ya hofu mbili ni masala yako na yako na tafsili yake, lakini kwa ufupi wa tafsili ya masala ya almasu ala alkhuffain, kwa mkazi almuqim, yeye ametakiwa atumie alkhuffain kwa masaa ya 24, yaumun wa laila. Baada ya yaumun wa laila anafaa afanyaje? Aregele tena ule utwahara wake. Lakini lilmusafiri, kwa mwenye kusafiri ameruhusiwa thalathatu ayyam, siku tatu ndio aregeshe tena kufanyaje utwahara wake. Sasa yeye akawa anashaka, je, mimi masaa yangu ya kuvaa hofu mbili yameisha ama bado? Sasa wajaba alghaslu, imepaswa kuoga, kuosha yeye asipukuse. Ikiwa ule muda bado haujaisha wa kuzivaa zile hofu mbili, pengine ni muqim, ni yaumun wa laila. Sasa kila wakati wa kutwahirisha yeye atapukusa, lakini yakiisha masaa 24, yani mchana na usiku, anafaa afanyaje? Aoshe. Sasa ye akawa na shaka, je, masaa yangu yameisha ama bado? Ama ni msafiri amepewa siku tatu. Sasa ana shaka, je, masaa yangu ambayo naruhusiwa kupukusa juu ya hofu bado yako ama yashaisha? Sasa yeye ataambiwa afanyaje? Aoshe, kwa sababu ruhusa la tunatu bishaki, ruhusa za kisheria hazifungamani na shaka. Na nyuma tumesoma alyaqinu la yuzalu bishaki na wal aslu aladamu. Haya, na mfano wengine ustadhi akaweka wawajaba itmamu liman shakka fi jawazi alqasri, na imepaswa kutimiza swala kwa ambaye atatia shaka katika kujuzu ama katika kufaa kukusuru. Mtu ameruhusiwa anaposafiri, safari yake ikafika kipimo fulani ama urefu fulani ama kilomita kadhaa, yafaa kukusuru. Sasa yeye ikawa na shaka, amesafiri lakini hajui hapa nilipofika, je, imefika masafa ya kukusuru ama bado? Yeye kwa kuwa ana shaka katika kuwa pale mahali alipofika imeruhusika kukusuru ama bado, hatokusuru, atatimiza. Kwa sababu gani? Arrukhasu la tunatu bishaki, rukhsa hazifungamani na shaka. Lianna al-asla fil ibadati wal ahkami alluzumu, kwa sababu asili katika ibada na hukumu ni kulazimiana nazo. Washaku la yarfa'u al-yaqin, na shaka haiondoshi yakini. Kwa hivyo kwa kuwa ana shaka, je, hapa nilipofika masafa yashafika ya kuswali swalatul musafiri ama bado? Atatimiza yeye, kwa sababu yuko na shaka na ibada hazitaki shaka. Na mfano wake ni kama Ramadhani, mtu amefunga ana shaka, jua lishazama ama bado, jua lishakutwa ama bado, hatokula mpaka ayakinishe, kwa sababu lianna al-asla, kwa sababu asili ni baqa'u nahar, ni kubakia mchana. Ndio katika fiqh ukisoma kule, man aftara dhannan ghuruba shamsi fabana khilafuhu, atakayefuturu akidhania jua limekutwa ama limezama kisha ikadhihiri kinyume chake, atapaswa kuilipa ile siku. Kwa sababu gani? Alyaqinu la yuzalu bishak, kuwa ni mchana ni yaqini, kuwa jua limekutwa ni shaka, na mtu hafai kutumia ruhusa kwa kuishika shaka. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe, na jazaa ya kheri kama hii ni iwaendee walimu zetu na wazazi wetu na waliotangulia katika Darul Haqi. Allah awasamehe madhambi yao, awaeke pema pamoja na wema. Allah atuzidishie ilmu na fahamu na atujalie kila mwenye matlaba yake kuyapata. Tupendane, tushikamane, tushirikiane. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.